Unauza la ilaha illa Allah, unauza tauhid, unauza iman kwa ajili ya mchele na kipande cha unga na mafuta. Madha taqulu li rabbika yawm alqiyama? Leo inakuwaje Muislamu anakumbwa na mtihani, mtihani wa kimaisha ambao uliwakumba waliokuwa wema kuliko sisi, waliokuwa bora kuliko sisi, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaacha ukauza dini ya Uislamu, ukarudi katika ukafiri kwa unga, kwa mchele na mafuta. Unauza la ilaha illa Allah, unauza tauhid, unauza iman kwa ajili ya mchele na kipande cha unga na mafuta. Madha taqulu li rabbika yawm alqiyama? Lau utakufa katika hali hiyo ambayo umeingia ndani yake, utamwambiaje Mola wako jalla jalalu subhana, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin? Utafufuliwa ukiwa umeiuza iman, unafufuliwa ukiwa umeiuza tauhid kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya school fees ya mtoto. Unauza tauhid, unaambiwa toka katika Uislamu, tutakusomeshea watoto wako bure. Kasema naam, hii ndio dini. Nauza la mbali Uislamu, naingia katika dini ya ukafiri, unaingia katika shirki kwa ajili ya dunia ambayo utaishi ndani yake miaka michache ya kuhesabika. Kam taishi, siku yako itafika, utaingia katika mchanga na kuna maswala yanakungoja. Malaikatu Rahman subhanahu wa ta'ala wakuulize swala la kwanza, man rabbuka? Ufikirie ule mchele uliopewa, ufikirie ule unga uliopewa, ukamkufurisha Mola wako jalla jalalu, uende ukamwambie maneno ambayo utashindwa kuwaambia wale malaika ambao watakuuliza. Hapo ni kabla hujafanyiwa hisabu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, tuchunge imani yetu.